Yes, Sheikh Abudi. Vipi hukumu ya kwa wale wenye wanaoa kila wiki, kila mwezi wanaoa wanawacha, kila mwezi wanaoa wanawacha, hukumu yao ni gani?
Naam, Sheikh Hassan, barakallahu fik kwa swala lako zuri uliloniuliza kwa masala ya wanaume ambao huoa kila wiki wakiacha, huoa kila mwezi wakiacha, huoa kila siku wakiacha, nini hukumu yake? Kwanza yataka uelewe Sheikh Hassan, nikaha ni kitu muhimu sana, au zawaji ni jambo kubwa, jambo ambalo mwenyewe anatuambia da'bul mursalin wa sha'aru salihin. Nikaha ni jambo lenye kupeleka mbele kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo ambalo la kukurubisha katika kila kheri, kukuhifadhi na kila mabaya ndoa. Lakini ndoa ina shuruti zake, ina hukuki zake, yataka uzitekeleze ndio utafaidi kuyapata haya niliyokuambia ya msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Utapata kurba kwa Mwenyezi Mungu, utapata kuhifadhiwa na kila machafu ukifuata zile shuruti na hukuki zake. Lakini ukienda kinyume cha vile ambayo inataka sheria, itakuwa na adhabu juu yako badala ya kupata nini? Thawabu. Umeniuliza vile ni kuoa kila siku, kila wiki, kila mwezi, hukumu yao ni nini? Ikiwa nia yake mkutaka yeye ni kijogoo, kipichacho ataka kukijua hali yake, siku ya kwanza, siku ya pili amwate, siku ya kwanza ya pili amwate, ajifanya kijogoo sana, hii ni hatari. Kwa sababu ya hatari ya kwanza, Mwenyezi Mungu hadithi ya Mtume salawatu rabbi wa salamu alikuwa sahihi, asema Mwenyezi Mungu hawapendi wale wanaume wenye kuondaonda na wanawake wenye kutaka kuonda kuonda. Maana uowe wate wewe watataka kumjua mwanamke siri yake, hali yake, ile ni makosa. Hiyo ni makosa makubwa. Ukioa oa kwa nia ya kudumu, likitokea kumwata utamwata, lakini lia ya kuondaonda, kipichato akitaka, kipichato akitaka, kipichato akitaka, imekuwa wewe ni kama mfano wa upepo waliotumilizwa kwa Muad, ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karami, hakipichi chochote ile huvamia ule upepo. Na mimi hapichi mwanamke yote ile kutaka kumvamia, kutaka kumuoa, kutaka kujua hali zake. Hii ni makosa makubwa. La kwanza. Kisha hatari kubwa itakayokupata ni kesho akhira. Utamuoa mwanamke, umeshamuonda ilivyo, umwate na mimba, kisha umwate. Ukishakumwata na mimba, hutaki kuijua ile mimba, yataka kulelewa. Ule kijana atakayezaliwa ataka kulelewa, kulelewa sampuli mbili, ghidhaiyan na ruhiyan, kumlea kwa machakula na mavazi na kila kitu, na kumlea kidini, kiruhu, kumfahamisha mambo ambayo yanamhusu yeye baina yake na Mwenyezi Mungu katika dini yake. Lakini wewe ukisha kumuoa, ushamwata na mimba, hutaki kujua, ataka mwingine naye, akikupita mwingine naye utaka vile vile, utamuoa siku mbili, umwate na mimba uende zako, kwa ajili ataka kuonda onda tu. Hiyo ni hatari kubwa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuicha mja wake mmoja katika hizo vijogoo, katika hizo nani vijogoo, na mwingine atakayefanya vitendo kama hivyo, kwamba ayahesabiwe amali zake alizozifanya. Ameswali, amefunga, amekwenda hija, ametoa zaka, amefanya kila la kufanya mazuri, achiliwe right. Mwenyezi Mungu amwambie haya, nenda zako peponi, nenda zako. Atakapoondoka kwenda peponi, akifika katika mlango wa pepo, kabla hajaingia kutatoka mlinganio huku kwa watoto wale watoto waliowatia mimba, ukawawata, hukuwalea kichakula, hukuwalea katika kidini. Atamwambia Mwenyezi Mungu, huyo ni dhalim, mregeshe ya Rabbi, mregeshe huyo baba ni dhalim, mregeshe baba huyo ni dhalim ya Rabbi. Mwenyezi Mungu wallahu alam, na Mwenyezi Mungu anajua mambo yote, lakini anataka kutuonyesha sisi. Atamwambia mregesheni huyo. Atakaporegeshwa ule baba, ule kijogoo ule, na ambaye si kijogoo, mwenye kutia mimba kisha hataki kujua kumlea kijana kiruhu katika dini, hataki kumlea mtoto kichakula na mavazi na kila kitu, hataki chochote. Ataambiwa, bwana, watoto wanakushtaki hawa, Umewadhulumu. Ule baba ikiwa aliwalea kighidhaia, ataambia ya Rab, nimewalea hawa, nimewanunulia majumba, nimewanunulia magari, nimefanya hili na hili, atachaje yote yale kilimwengu aliwafanyia wale watoto. Mbe ya Rab, hatuzungumzi maneno kama hayo sisi, hatudai hiyo. Huyu ni dhalim, hakutufundisha chochote katika dini yako. Sisi tuwasema ni dhalim huyu, ya Rabbi, hakutufundisha chochote katika dini yako. Mwenyezi Mungu pale pale ataambia malaika, haya, mpelekeni motoni. Atakwenda motoni pamoja na kuoa kwake, pamoja na kuwanunulia magari na majumba na manini, lakini hakuwafundisha hata alifu be ya kumjua Mola wao wala kujua dini yao. Mwenyezi Mungu atatoa amri kwa malaika, mpelekeni motoni. Ndugu yangu Hassan, ikiwa haya ni masala ya huyu mtu ambaye hakumlea kiruhu. Kiruhu ni vipi? Hakumfundisha jambo lolote la katika dini yake, adhabu yake ni hiyo, pamoja na amali zake zote atakazozifanya ataregeshwa, atakapofika mlango wa pepo apelekwe motoni. Yewe ndugu yangu ambaye hukumlea kidini, hukumlea kighidhaia, hukumfanya lolote, ulijua kutia mimba na kwenda zako tu, hiyo ni hatari zaidi, hiyo ni hatari zaidi. Ndugu yangu Sheikh Hassan na kila anayenisikia, kuoa ni jambo kubwa. Oa hata wanawake 1000, lakini hakikisha umetekeleza hukuki za wanawake, haki zao zinazotaka, utekeleze hukuki za wale vijana watakaozaliwa, uwe naye ule mama ikiwa umemwata, hilo hakuna maneno, lakini uhakikishe haki ya mtoto katika dini yake umeitekeleza, haki ya mtoto umeitekeleza katika dunia yake. Lakini ukijifanya ni kijogoo, wataka kuonda uwate, wataka kuonda uwate, wataka kuonda uwate. Mwenyezi Mungu Mtume atuambie salawatu rabbi wa salamu alayhi, inna Allaha la yuhibbu dhawaqina wala dhawaqati. Mwenyezi Mungu hawapendi wale wanaume wa kuondaonda wala wanawake wenye kuondaonda. Sasa wewe ikiwa hupendwi na Mwenyezi Mungu una raha gani? Tosheka na ule ulionaye, lakini sio kwamba kula apitiaye wamtaka, kula apitiaye wamtaka. Utaumia wewe ndugu yangu, hutowamaliza. Wanawake ni wengi, utakoumia ni wewe. Lakini nakunasihi na nakupa mawaidha kwamba ukitaka kuoa, oa kwa mujibu wa sharia, utekeleze sharia za Mwenyezi Mungu katika mke wako, utekeleze sharia katika kile kitakachopatikanwa katika ule utakachokizaka katika ule ulimuoma. Lakini ikiwa ni kijogoo kama tulivyozungumza, kama upepo wa Nabii Allah wa qaumu Adi, kipichacho matadharu min shay'in atata alayhi illa ja'alathu karmi, hakipichi chochote. Ule upepo ulikuwa hakipichi chochote ile hukivamia na kukausha. Basi na wewe hupichi na mwanamke yote ila wankausha, wataka kumtukua kwenda kumnywa hali yake. Haya ni makosa makubwa na ndio hatari kubwa iliyoko katika ulimwengu huu. Tutahadharini, tukioa tuoe kwa mujibu wa sharia na tutekeleze nini husnul muashara, tutekeleze hukuki za ule mwanamke ule muoma, unlipe haki zake zote, hata ukimwata unlipe haki zake zote, na akikuzalia utekeleze haki kile kitakachozaliwa, mpaka ujue nimetekeleza haki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu katika watoto wangu, katika ghidhaia na katika ruhia, kuwalea katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utajifanya kijogoo, basi ujue ndugu yangu, siku ya Kiyama utakuwa kama kuku wa kunini, wa kuchoma ule. Badala ya kwenda peponi na mali zako zote ulizozifanya, utapelekwa motoni kwa sababu ya kuwadhulumu watoto wako. Tahadhar kula alhadhar. Haya ndio nasaha yangu kubwa nimekupa wewe mume, ndugu yangu. Tusiruke mipaka ya Mwenyezi Mungu tukaingiwa na nini, na shida na matatizo. Khudh ma ataituka wa kun minashakirin. Barakallahu fik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.